Na wengi kilichokuwa kinasababisha wapone, ingawaje tuna neno tunahama vituo kila siku, lakini kumbe wengine bado hawahami na wengine hawajui kumtumia Baba kwa maana ya zile nafsi nne, na wengine yani toba bado hawajui namna ya kuitumia, hasa toba kamili. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwamba katika hizi siku 7 wote tutakuwa walimu. Naomba kila mmoja paze sauti amwambie Mungu nakushukuru kwa sababu ndani ya hizi siku 7, iwe ni ugonjwa, iwe ni kuishiwa, iwe ni kupungukiwa, yote haya lazima yafutike kwa damu ya Mungu mwenyewe. Sasa haiwezekani tuombee wengine wapone alafu sisi tusipone. Lazima sisi tupone kwanza, na wapelekea wengine chakula kwa kuwa na sisi tumeshiba, si ndio? Maana neno la Mungu linasema chakula, uponyaji ni nini?
Chakula cha watoto.
Sasa tupone kwanza. Eh? Kwanza sauti mwambie Mungu asante. Baba, nakutukuza na kubariki na kuinua, ni Bwana unastahili kuabudiwa. Hakuna kama wewe. Asante kwa ajili ya rehema zako na upendo wako. Unastahili kutukuzwa, unastahili kuhimidiwa. Hakuna kama wewe. Niseme nini kama sio kubariki? Niseme nini kama sio kuinua? Matendo yako yanatisha, baraka zako zinatisha. Asante Mungu wa mbinguni, Mungu wa rehema, kwa ajili ya siku njema leo na kwa ajili ya siku 7 za uponyaji wa ndani ambao unasababisha na wengine wote ambao hawako ndani waweze kupokea uponyaji. Baba, tunasikia kutukuza, tunasikia kushangilia kwa ajili ya haya yote uliyotenda kwa damu yako imekuwa kubwa. Sasa nataka nianze na jambo moja la kuondoa katika kitabu cha Kutoka 16:1-3. Kuna jambo liko pale ambalo mpaka sasa hivi kanisani lilikuwa bado lipo, lakini leo Mungu analifuta moja kwa moja. Hujaitika. Kutoka 16:1-3, sikiliza neno linavyosema. Kisha wakasafiri kutoka Elimu na mkutano wote wa wana wa Israeli wakalifikiria bara ya Sini iliyoko kati ya Elimu na Sinai, siku ya 15 ya mwezi wa pili baada ya kutoka kwao nchi ya Misri. Na mkutano mzima wa wana wa Israeli ukamnung'unikia Musa na Haruni huko barani. Wana wa Israeli wakawaambia, laiti tungelikufa kwa mkono wa Bwana katika nchi ya Misri, hapo tulipoketi karibu na zile sufuria za nyama, tulipokula vyakula hata kushiba, kwani umetoa huko na kututia katika bara hii ili kutuua kwa njaa kusanyiko hili lote. Sasa hili neno bara halimaanishi hivi, ina maana jangwa. Sawa? Hapa wametumia neno bara, lakini kwa Kiingereza wameandika desert. Sawa? Kwa hiyo mimi nilichokuwa natafuta ni nini? Jangwa au mahali pa ukame, mahali ambapo hapana kitu. Kwa hiyo basi nachotaka leo tufanye sasa hivi, kanisa watakatifu, tulikuwa miguu yetu imefungiwa kwenye nini? Kwenye jangwa, mahali ambapo hapana nini? Hapana kitu. Yaani unafanya biashara huoni faida, eh? Haiendi popote, yaani unalima lakini huoni mavuno. Ndipo hapo mtakatifu alipokuwa amefungiwa katika vizazi vyote. Sasa leo tunatoka hapo. Kwa hiyo kama ulikuwa umefungiwa kwenye ukame, leo unatoka. Na ndio sadaka nataka utoe hapa kwamba kama nilikuwa nimefungiwa mahali popote ambapo hakuna kitu, leo natoka hapo. Lazima nikae mahali ambapo kuna nini? Kuna kitu. Yaani miaka yote, kizazi cha kwanza, cha pili, cha tatu, cha nne, mpaka kizazi cha Mungu, imradi tuwe mtakatifu. Ulikuwa unafungiwa wapi? Kwenye ukame. Sasa leo unatoka. Useme kwa nguvu zako zote, leo unatoka. Leo tunatoka kwenye nini? Kwenye ukame na jangwa. Ukame na jangwa. Tunataka familia yako, agano lako litoke kwenye nini? Kwenye jangwa. Biashara yako, shamba, kazi, mgodi, kiwanda, vyote vitoke kwenye nini? Vitoke jangwani, vitoke.
Chochote kilichokuwa kinasababisha ukae hapo kiungulie kwenye hiyo sadaka. Sawa eh? Nilipata mpaka hapo eh? Toka kwenye jangwa, toka, toka, toka kwenye jangwa sasa hivi. Tulikuwa tumefungiwa hapo miaka yote. Ngoja nikwambie kitu, ngoja nikupe ufunuo. Wewe mtakatifu, ukimwombea yote mwenye shida, ile shida ilikuwa inabaki kwako kwa sababu ya agano hili. Ilikuwa ni agano. Sawa? Ndio ilichokuwa kinatokea. Yaani yoyote unayemtoa kwenye tatizo, rohoni walikuwa wanasema okay, kama umetutoa hapa basi tunabaki wapi? Kwako. Sasa leo tunavunja kabisa hilo agano kuanzia sasa hivi. Utamwombea mwingine, utapona, yeye atapona na wewe ubaki na hiyo shida. Unanipata? Eh. Haya, mara moja. Niko kwenye familia mbalimbali, kila mahali familia zinasambaratika kwa sababu hiyo. Kuanzia leo basi, leta sadaka yako haraka haraka. Yes. Ya yako basi. 21 na Mwanzo 15 ukianzia 8 mpaka 14. Huyu ni Adamu na huyu ni nani? Ibrahimu. Sasa ni hivi hapo napo. Sasa ni hivi, nianze na usingizi wa Ibrahimu. Wengi na mafungu ya kumi nyumbani, lakini tunakawia kufanya nini? Kuyatoa. Hiyo inaleta usingizi. Ndicho tunachosoma pale. Ukisoma vizuri katika Mwanzo 15 hapo 8 utakuja kukuta kuna jambo kama hilo, na kuna kitu ambacho Mungu ulimwahidi, lakini umekawia kufanya nini? Ukifanya. Ule ni nini? Ni usingizi ambao unasababisha familia yako iende wapi? Utumwani. Si mnanipata mpaka eh? Eh. Sasa huyu alikuwa ni adui kweli kweli ambaye anatumiwa na dunia katika kuhakikisha kwamba tunafungiwa kwenye gereza moja kubwa kabisa. Eh. Sasa leo tunatoka kweli kweli. Eh. Alafu leo nataka kushambulia senta ya magonjwa. Senta, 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 inaitwa senta. Leo tunabomoa hiyo senta leo. Lakini nataka kwanza kwenye msingi tufute jangwa, alafu tufute na nini, usingizi ule. Na mstari mmoja nataka usome, sijui kama umewahi kusoma, wewe nikufunulie uone. Ayubu, umesoma Ayubu 22, 28 22, nasema hivi, Ayubu 28 22 ndio mnyororo sasa. Leo kuna zile kutufungia hapo, sawa?